Sigara za kielektroniki za bangi pisi 50 za kamatwa Dar es Salaam. Kamishna Jenerali amefafanua kuwa katika operesheni iliyofanyika jijini Dar es Salaam kwenye klabu ya Band London iliyopo Temeke kwa Azizi Hali pamoja na klabu ya sanaa katika eneo la Gimba iliyopo Masaki, walikamata sigara za kielektroniki pisi 50 zilizotengenezwa kwa bangi zenye ujazo wa mililita 10 kila moja.
Jijini Dar es Salaam kwenye klabu ya Bad London iliyopo Temeke kwa Azizi Ali na klabu ya sanaa katika eneo la Reggae Bar iliyopo Masaki, tulikamata sigara za kielektroniki e-cigarette pisi 50 zilizotengenezwa kwa bangi zenye ujazo wa mililita 10 kila moja. Sigara hizo za kielektroniki zilizotengenezwa kwa kutumia kemikali ziliingizwa nchini kutokea Uingereza.
Sigara hizo za kielektroniki zilizotengenezwa kwa kutumia kemikali pamoja na skanka ziliingizwa nchini kutoka Uingereza. Miongoni mwa kemikali hatarishi kwenye bangi hizo ni pamoja na THC, benz na madini ya calcium, lead pamoja na mercury. Sambamba na hayo, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCA jijini Mbeya imewakamata Henry Shai mwenye umri wa miaka 35 na Veronica Samumba mwenye umri wa miaka 31 wakiwa na biskuti 241 zilizotengenezwa kwa mazao ya bangi. Aidha, watajwa ni wahandisi na wafanyakazi wa kampuni binafsi za ujenzi za HSS Engineering Company Limited pamoja na Jake Company Limited za jijini Mbeya. Aidha, baada ya upekuzi wa eneo la mtaa wa Forest, watuhumiwa walikutwa na vifaa wanavyotumia kutengeneza biskuti hizo na kueleza kwamba wateja wao wakubwa ni wahandisi na vijana wa vyuo ambao na wengine ambao wako mtaani.
Miongoni mwa kemikali hatarishi kwenye sigara hizo za kielektroniki ni pamoja na THC, benzene na madini ya cadmium, lead pamoja na mercury. Kemikali hizo pamoja na madhara mengine ya kiafya huweza kusababisha magonjwa ya akili, saratani, kuharibu mimba kwa kina mama wajawazito, kuathiri maendeleo ya ukuaji wa mtoto akiwa tumboni, kusababisha udumavu wa akili baada ya mtoto kuzaliwa na hivyo kuathiri uwezo wa kujifunza pamoja na uraibu.
Hayo yamebainishwa na Kamishna General wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCA Alata Sirimo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Na hii ni tmedia Two, tunakupa habari mbalimbali zinazoendelea kujiri, na vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa anwani ya tmedia Two pale Instagram na kwa anwani ya tmedia Two pale YouTube. Usisahau kusubscribe, na mimi msimulizi wako ni Lois Skila.